They stand to benefit a lot because they are associated with us.
Mamia ya wenyeji wa eneo la Olekeri kwenye kaunti ya Kajiado wamejitokeza kupata huduma za matibabu bila malipo kutoka kwa kikundi cha madaktari kutoka chuo kikuu cha Thessaly kwa ushirikiano na kanisa la Mtakatifu Gabriel Orthodox. Mwadhama Andreas Makarios anasema kuwa kanisa hilo linafanya shughuli hiyo nchini kwa ushirikiano na chuo hicho kikuu kutoka Ugiriki. Profesa Matayo Speletas anaongoza kikundi cha madaktari hao anasema kwamba wengi wa wenyeji walichunguzwa na kupewa dawa. Mpango huu ulianza Jumatatu katika kaunti za Nairobi, Kiambu na sasa umeelekea Kajiado.
I feel very happy that our Orthodox Church is able to assist so many people in different areas. Today, we are here in the parish of St. Frumentios, Olkeri, and people are many, and I am sure a good number of them, they will go home happy because at least they were able to be treated and to be given the medicine.
Many people here don't have the opportunity to buy medicine, and we provide them without any cost the treatment for them. We examine them, and after that we advise them if there is any severe problem to go to a hospital or to provide the appropriate medication for their monitoring and management.
Nilikuwa nimekuja hapa Orthodox kutibiwa kwa sababu nilikuwa na shida ya kuumwa na mgongo, na pia mtoto wangu alikuwa na shida ya homa. Nimeenda hospitali, amepewa dawa mingi lakini haiponi, but nikasikia kuna matibabu hapa na ndio nimekuja. Na matibabu yao iko sawa juu kuna hata wakati mwingine walikuwa wamekuja na wakatutibu na tukasikia tuko nafuu.
Siku moja kabla ya Rais William Ruto kuizuru